We majamaa sijawaambia. We na yeye nyamaza utafanya tuandikwe. Ah, esi tuandika, nimemwomba permission ya 5 minutes. Sawa, tukiandikwa ni wewe blame. Haina shida. Usikijana mzee wangu alikam kufanya kunivisit tu. Msieri wewe. We nakwambia nilikula walai hadi nikashindwa kupumua kidogo nikuwe na lung failure. Mchoyo nadi hawezi tuletea.
Jésù.
Zisi hivyo ni venye ilikuwa chakula yenyewe azin. Haikuwa snacks, ingekuwa snacks ningewaletea. Kwani alikuwa amekuletea? Nilikuwa nimeletewa chapo, kuku, soda, nyama, mahamri, karibu kila kitu. Hiyo ikosi alikuwa ametoka chadhe ama mazishi. Zio ni food yake ya kupika. Mimi hujua venye chakula yake huwa inaonja. Wanafunzi, good morning.
Good morning, sir.
Good morning sir. Mko salama? Yes, we are fine.
Yes, tuko salama.
So jana naona tuliachia kwa algorithm. Sama tuliachia wapi? Oh yes, tuliachia hapa number 12. Yes, kijana tusomee number 12. Okay. Kipchumba can dig 12 graves in one day. How many? Oh, sorry. Kipchumba can dig 12 graves in one day. How many graves can he dig in 6 hours, resting every 30 minutes? Speaking of graves, unanikumbusha huyu mzee alikuwa amekuja kuona mtoto wake jana. Si nimekwambia ni babangu, ni babangu. Wanafunzi, mshaisikia mtu ananuka, ananuka nini?
Ai, mwalimu, kunuka ama kunukia?
Okumba kunuka.
Oh my God.
Alikuwa ananuka mtu ametoka kuchimbua makaburi.
Jesus is Lord.
Kijana unacheka. Oh, mzee alikuwa ananuka sana mpaka ule mwalimu wenye wa PE alifungana kifua, ilibidi tuungane kama walimu tumpepete. Hey, ameanza gani sasa? Ni kasi babangu, si babangu huyo.
Wa mwalimu, hebu fanya kenye imekuleta hapa.
Okumba, ngoja nimalize story yangu, nawafunza tu sahi.
Ngoja tumaliziwe story.
Sasa wacha huyo mzee afungue mdomo akisema anataka kuona mtoto wake. Nakwambia hata inzi walikuwa karibu waliaga.
Ayé mi tèmi bá mi. Apostle will hear of this.
Nawaambia division ilipungua tukaanza kuona vimulimuli. Kijana ushaona vimulimuli? Tulishindwa kuona kabisa.
So unacheka nini kichwa na brushing meno na vijiti? Siwe nachekea story ya moda. Mkianza kufunza mniite.
Ai, na tangu lini Okumba akapenda masomo hivyo?
Hapana, amekasirika juu unaongeleleli kwa babake.
Dai, na simngeniambia Okumba. Kijana umeamua tuishi hivyo hadi lini?
Aje, azin mimi siishingi kaa nyinyi.
Mwalimu, unaona vile anajifanya mjinga? Ana bahati angejifanya jana, hata siku ya paka kumla panya imefika.
Ai, sasa mimi na mapanya tunatoana wapi?
Kijana, mbona unajifanya mjinga?
Mwalimu, mimi sijifanyi.
Okay, sasa juu ujifanyi kwa hivyo wewe ni mjinga.
Fúnkẹ́.
Hapana, azin hadi siwaelewi.
Mwalimu, just go straight to the point, uone vile atapigwa na butwa. Kijana, we have seen the CCTV footage. Sasa jitetee.
Ai, CCTV. Ai, okay, lakini ni sawa, lakini siko basi. Sasa juu mwana mimi niwasaidiaje?
Kijana, hatutaki usaidizi wako, kenye tunataka ni utuambie ulikuwa unafanya nini kwa domo ya wasichana usiku wa manane.
Jesus is Lord. Ayé mi tèmi bá
Mimi usiku wa manane.
Sasa unataka kumaanisha tuko na shida ya macho, si wewe tumeona, si ndio?
mi.
Ai, mwalimu, mimi hadi usiku wa mambili nilikuwa nishalala.
Apostle will hear of this.
Ati usiku wa mambili hiyo ni usiku gani?
Azin saa 2 nilikuwa nishalala.
Unalala saa 2 na wewe mnaenda kulala saa 4.
Hapana, ni vile nilikuwa mgonjwa sana nilienda kulala mapema.
Mwalimu, kabla ya kushinda tumebishana na huyu, usinipatie nyaunyo hapo nikuonyeshe.
Oh my God.
Ndasema ukweli basi mwalimu.
Haya, sema haraka before nyaunyo iletwe.
Ni ukweli nilikuwa huko.
Ulikuwa unafanya nini huko?
Nilikuwa nimeenda kuona sister yangu mdogo.
Wewe sasa uko na sister na babako alikuwa anasema kama si wewe angekuwa father.
Jesus is Lord. Jésù.
Azin huyo sister yangu alipoteanga akiwa mdogo, sasa tukamsahau.
Na sasa ulijua aje ni yeye na sasa mmekuwa kubwa?
Tunafanana masikio na pia mapua kwa umbali.
Sasa wewe na hizi masikio zako huwa zinafanana na za ngamia. Sasa tuseme pia wewe na ngamia mko related.
Oh my God.
Hapana, azin tu kuna vile tu tuko unique.
Na lazima tu ungeenda usiku.
Huwa anaota sana, sasa nilikuwa tu nimeenda kumwombea.
Mwalimu, kumbe tuko na pasta hapa na hatujui. Si pasta mgani? Simwambia akwambie verse moja ya Biblia uone akimeza ulimi. Excuse me sir. Yes kijana, shida ni gani?
Nimetumwa na matron nikuambie kuna kijana alikuwa anachungulia wasichana jana usiku akioga.
Jesus, Jesus, Jesus.
Ala pasta, kumbe ulikuwa trip ya kujivinjari.
Hapana mwalimu, ni kama ni mwingine alikuwa huko, huyo si mimi.
Hapana, hatutaishi hivyo. Mwalimu, nisaidie nyaunyo. Nyaunyo sioni hapa. Labda nikupatie waya ya stima. Haina shida, hata hiyo ndio iko sawa, na ushikishe kwa socket kidogo ndio tutetemeshe hii kijana.
Jésù.
Mwalimu, sitarudia tena. Kijana, utakuwa unaona wasichana unakimbia.
Yaani kijana ako meno 32 anashindwa kuconcentrate juu ya skirt.
Atakuwa anaona skirt anadhania ameona pepo.
Wangekuwa wanavaa miniskirt, ungekuwa ulipotea kitambo. Oya class, muda yako meeting amesema hakuji sahi, so amesema wapate mkisoma set book.
Wapi hii sasa ishakuwa sleeping lesson.
Kieni huyu we, hakuna kulala, ni mambo aniandikia do wenye wanasumbua.
Na kwani uko na mapepo? Mimi kwani nikilala nasumbua mtu? Hiyo ni kukosea wazazi wako heshima.
Kieni huyu ati nawakosea heshima, nawakosea heshima aje nikifunga macho ama unasikia wivu?
Zisi ati nasikia wivu, lakini utalalaje class na mama yako ama babako amekulipia fees na anajua uko shule unasoma?
Oh my God.
Nani amekwambia nimelipiwa fees? Ai, si lakini si unajua utalipa.
Funke!
Ati nitalipa kwani umesikia nimepanga kwenda kwa mganga? Ai, nyinyi na nyinyi hapo si mtunyamazie, ni setbook tutasoma ama ninyi tutasikia. Wewe na Yesu jifunze kufocus, unaona venye uko addicted na motion hadi huwezi ona vitu unasoma. Sasa ndasomaje mkiongea?
Ayé mi tèmi bá mi.
Kwani unasoma na masikio?
Bro, niko na akili moja, so lazima process one thing at a time.
Ai, we sasa tuseme unanga akili yako ilishauzwa. Wewe tu juu ukiwa mdogo uliwekwa flash kwa kichwa.
Jesus is Lord.
Kumbe nyo maambi poa. Ai, lakini kusema ukweli nani ako na akili na processing one thing at a time ati hawezi ona na usikia at the same time? Mama ulinyonyeshwa maziwa mbuzi ukiwa mdogo.
Aya, huyo mwenye kunyonyeshana kuja niambie maziwa na setbook zinatoana wapi?
Mwalimu nilikuwa nampatia advice ya hii kitabu venye huyo kijana alikuwa anateswa na mama yake.
Apostle will hear of this.
Kijana unapeana advice kwa klasi yangu.
Ai, ati klasi yako si lakini wewe si class teacher wetu.
Will you keep quiet?
Kijana, nikupate staff room kama umelala flat kama mwanajeshi na uniambie walimu huko uone venye watakuonesha na nisifike mbele yako.